Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha massa al-insana dhurru da'ana lijanbihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema anapopatwa binadamu na madhara au shida, basi hutuomba sisi hali ya kuwa ameegesha ubavuni wake, au hali ya kuwa amesimama, au hali ya kuwa ameketi kitako. Lakini falamma kashafna anhu dhurrahu, lakini pindi tunapoondoshea shida yake na madhara yake, marra kaan lam yad'una ila dhurri massa, basi huendelea kama kwamba yeye hakupata kutuomba alipopata shida yake, shida ilipopata hakupata kutuomba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya furaha na katika hali ya shida na katika hali ya madhara. Tusimwombe Mwenyezi Mungu tu wakati wa shida na madhara. Tunapotatuliwa shida zetu na tukawa katika hali ya furaha, hapo tena tunaanza kumsahau na kumdharau Mola wetu, hatumkumbuki tena. Wallahu a'lam.
Ufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani ya kweli yanayotoka kwenye hiyo Qur'ani. Tutafaulu hakika akhira na dunia.